Na najisikia vizuri actually, ni kitu ambacho nafikiri kila mchezaji wa Kitanzania anaweza kuwa ana ndoto nacho kupata mafanikio akiwa kwenye vilabu vya Ulaya. Kwa hiyo ni jambo zuri na nafurahi nikiwa kama Mtanzania nilikuwa pale na nafikiri ilikuwa ni nawakilisha nchi nzima, na nadhani ya kuna vijana wengine wana vipaji, wanaona, wanapenda, kwa ipo siku tutashuhudia wengi zaidi. Nafikiri kila mshabiki na kila mtu ambaye tunafanya kazi wote Genk alikuwa na furaha kwa sababu ni kama niseme kama heshima inakuja kwenye klabu, ukiacha kwamba ni mimi ambaye napata tuzo, lakini inamaanisha klabu nzima, matokeo na msimu mzima jinsi ilivyokuwa inafanya. Ndio maana kunatokea baadhi ya wachezaji ambao wanapata tuzo. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la furaha na kila mtu alikuwa anaamini kwamba ni deserve na walikuwa wana furaha sana. Mfungaji bora msimu huu ni anaitwa Hamdi Albawi ambaye tulikuwa mara mwisho tunaonekana tunashindana sana. Yeye amefunga goli 25. Kwa hiyo anaibuka kama mfungaji bora wa michuano wa msimu mzima. Nafikiri mimi ndo nimetoa changamoto kwa sababu yeye alikuwa mfungaji wa msimu uliopita. Kwa hiyo ilifika kipindi nafikiri mimi ndo nilikuwa natoa changamoto kuhakikisha kwamba najaribu kumvua ufungaji bora, lakini haikuwa bahati. Ya, kuna kingine ambacho naweza kusema. Mimi nafikiri baada ya muda mrefu sana tumepata nafasi ya kwenda kwenye michuano ya Afrika. Kwa hiyo ukweli ni kwamba ni experience kubwa sana tunaenda kukutana nayo kutokana na uchanga, naweza kusema uchanga wa timu yetu ya taifa, kwa sababu hatujakuwa katika mafanikio hayo muda mrefu. Lakini mpira siku zote una matokeo ya kushangaza. Inawezekana tukawa wachanga katika michuano kwa sababu ya muda mrefu hatujashiriki, lakini tukafanya vizuri. Kwa hiyo mimi kama captain naichukua timu yangu, tunaenda kushiriki, tunaenda kupambana kuhakikisha kwamba tunapata kitu. Ukiondoa experience ambayo tutaipata, lakini vile vile turudi tunajivunia. Kusema ukweli, labda announcement ndio imekuja late, lakini mimi nilishakuwa balozi tangu kipindi hicho. Kutoka hapa Tanzania kwenda kucheza nje, tayari mimi ni balozi. Na ubalozi wangu ni kwa Tanzania, lakini vile vile kwa kuhakikisha kwamba kuna kitu Tanzania ina gain kutokana na mimi kuwa nje. Kwa nafikiri nililenga zaidi katika utalii kwa sababu ni kitu ambacho wazungu wengi wanapenda wanapokuja sehemu kama Tanzania. Kitu ambacho wanakifuata mara nyingi ni utalii. Kwa hiyo muda mrefu mimi nimekuwa nikifanya hiko kitu. Kwa hiyo si jambo la kusema kwamba imetangazwa jana juzi kwamba ni kitu ambacho kinaanza jana au juzi, hapana. Ni kitu ambacho nilishakianza muda mrefu na nilijaribu kuwa convince baadhi ya wachezaji wenzangu kuangalia kama wanaweza kuwa katika likizo zao wanakuja Tanzania kutembelea. Huwezi jua kinachokuja mbele. Lakini mimi siku zote wakati niko mtoto tulikuwa tunaenda kwenye mabanda ya mipira. Watu wengi wanajua. Mimi nilikuwa mmoja wao kwenda kuangalia ligi kuu ya Uingereza. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kinanivutia sana. Napenda kwenda kucheza ligi ya Uingereza. Lakini huwezi jua. Kila kitu kinachokuja mbele, tuna guess kitu kitakachokuja, lakini hatujui kwamba itakuwaje mwisho wa siku. Kwa hiyo, yeah, mi kazi yangu ni ku take opportunities. Zikija inaweza kuwa EPL or somewhere else, I'll take it.
EPL.
Inshallah.